Petro akatii kutweka nyavu mpaka kilindini. Sasa tunatupaje nyavu? Kwa imani. Amini mambo makubwa. Mawazo yako yatupe mpaka kilindini. Mawazo ya moyo wako yatupe mpaka kilindini. Lisikie neno la Mungu, liamini, tupa mpaka kilindini, utaona matokeo makubwa. Petro akatii kutweka nyavu mpaka kilindini. Hili ni jambo la msingi sana, kwamba usitupe nyavu kwenye shallow water, kwenye maji yenye kina kifupi. Utapata samaki kidogo. Samaki wako kwenye kina kirefu. Sasa tunatupaje nyavu? Ni kwa imani. Amini mambo makubwa. Unapoamini mambo makubwa, umetupa nyavu za imani kwenye kina kirefu. Lakini pia unapoomba, omba mambo makubwa, omba mambo ya kina, sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na wito wako. Omba mambo makubwa sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na wito na kusudi Mungu alilokupa. Kwa kufanya hivyo, unatupa nyavu kilindini. Mawazo yako yatupe mpaka kilindini. Mawazo ya moyo wako yatupe mpaka kilindini, kwa sababu utapewa sawasawa na kipimo chako. Kitupa kwenye maji mafupi, utapokea mambo mafupi. Kitupa kwenye kina kirefu, utapokea mambo ya kina kirefu. Maneno yako tupa mpaka kilindini. Maombi yako tupa mpaka kilindini. Kusoma kwako neno tupa mpaka kilindini. Maombi yako ya kufunga tupa mpaka kilindini. Mahubiri yako tupa mpaka kilindini. Tupa proposal yako tupe mpaka kilindini. Acha kupropose mambo madogo madogo, tupa mpaka kilindini. Taaluma yako itupe, ipeleke mpaka kilindini. Elimu yako ipeleke mpaka kilindini. Mipango yako, weka mipango inayoenda mpaka kilindini. Mikakati yako iweke mpaka kilindini. Haleluya, haleluya. Apply imani yako yenye kina kinachoenda chini kilindini, katika jina la Yesu Kristo. Acha kuwa mtu shallow shallow, acha kuomba shallow shallow, acha kufunga shallow shallow, acha kupropose shallow shallow, acha kufanya kazi shallow shallow, acha kudream vitu ambavyo viko juu juu, acha kuwa na maono madogo madogo mafupi mafupi. Tupa hizo nyavu. Maono yako ndiyo nyavu zako, ndoto yako ndiyo nyavu zako, macho yako ndiyo nyavu zako. Unaona paka wapi? Mipango yako, ile notebook yako, unachokiandika, unachokiweka kwenye kalenda yako, hizo ndio nyavu zako. Tupa paka kilindini. Maono yako tupa paka kilindini. Ndoto yako tupa paka kilindini. Upeo wa macho yako tupa paka kilindini. Mipango yako tupa paka kilindini. Watu unaozungumza nao tupa kilindini, tupa kilindini. Haleluya. Unamshirikisha nani biashara yako? Unamshirikisha nani maono yako? Washirikishe watu wa kilindini. Zama. Zama. Haleluya. Haleluya. Utapokea sawa sawa na kilindi ulichotupa nyavu zako. Jamani, amina. Matokeo ya kile unachokifanya yatafanana na kina ulichotupia nyavu zako. Kama umetupa nyavu zako kwenye kina kifupi, matokeo yatakuwa madogo. Lakini kama utaliamini neno la Mungu na ukazishusha mpaka kilindini, na matokeo yatakuwa makubwa sawa sawa na yale ya Petro. Petro alipotupa kilindini, nini kilichotokea? Samaki walikuwa ni wengi sana, wengi sana. Wakaita na washirika, akawaita wale partners wake, kawaambia njooni jamani, mtusaidie, samaki wamekuwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kwanza alisikiliza neno la Yesu. Kanuni ya pili alitii na akatupa mpaka kilindini. Nini matokeo yake? Samaki wamekuwa wengi mpaka hawezi, anaita watu wamsaidie. Na Biblia inasema wakajaza chombo cha kwanza, hakikutosha, wakajaza na chombo cha pili, samaki wakawa wengi sana. Kwa nini? Amelisikia neno la Mungu, amelitii. Namba mbili, Ameshusha mpaka kilindini. Lisikie neno la Mungu, liamini, tupa mpaka kilindini, utaona matokeo makubwa.